Ndoto ni fikra zenye maono zinazokuja usingizini unapokuwa umelala. Je, ni fikra gani ama ni ujumbe gani unaokuja katika maisha yako mara baada ya kuiota ndoto inayohusiana na popo kwa namna moja ama nyingine?
Don't tell the
Popo ni kiumbe ambaye kwa namna moja ama nyingine ametokea kuwashangaza watu kwa namna moja ama nyingine. Popo si ndege, bali ni mnyama, ingawaje anaonekana akiwa anapaa angani. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza, lakini ndoto zinazohusiana na popo zinaweza kuwa na maana tofauti kulingana na muktadha na hisia za muhusika. Kwa kawaida popo ni wanyama ambao mara nyingi wanahusishwa na giza, maajabu na hofu. Hapo ndipo utakapokuja kugundua ya kwamba kuna baadhi ya tafsiri za ndoto zinahusisha popo na wewe ukashindwa kufahamu moja kwa moja. Na zifuatazo ni tafsiri tano pale ndoto itakapokuwa inahusiana na popo katika usingizi wako. Lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Namba 1. Kuota popo katika ndoto kunaweza kumaanisha hisia za hofu au wasiwasi unaoupitia katika maisha yako. Inawezekana ya kwamba mambo yapo mengi katika maisha yako. Watu ambao wanakuletea wasiwasi na hofu wamekuwa ni wengi sana, na ndio maana ndoto inayohusiana na popo imekuja katika usingizi wako yakiwa kama maono juu ya maisha yako halisi. Namba 2. Ukilala kisha ukaiota ndoto ya kwamba wewe unafukuza popo kutoka ndani ya nyumba au juu ya paa la nyumba yako au juu ya mti, basi hiyo ni maana halisi ya kwamba wewe unajaribu kuepuka au kuficha ukweli fulani katika maisha yako. Ukweli ni kwamba ipo siri kubwa sana ndani ya moyo wako, na ndiyo maana fikra na maono juu ya wewe kufukuza popo kutoka katika sehemu fulani imekuja katika usingizi wako ulipokuwa umelala. Namba 3. Ikitokea umelala na ukaiota ndoto ya kwamba unawinda au kuua popo katika ndoto, inaweza kuwa ni ishara ya wewe kukabiliana na hofu au changamoto zako kwa ujasiri na ushujaa zaidi. Inaweza pia kumaanisha wewe unahitaji kukomesha mambo mabaya au mambo maovu katika maisha yako. Hivyo ukiota ndoto ya kuwinda au kuua popo, hiyo ni ishara ya wewe kujikinga na wabaya wako.
It don't tell the O.
Namba 4. Ikitokea umelala na ukaiota ndoto ya kwamba wewe unafuga au unafanya jitihada za kuwaweka popo katika eneo ambalo ni salama kabisa, basi fahamu ya kwamba hiyo ni ishara au ni maana halisi ya wewe kujaribu kujisafisha au kusafisha mazingira yako ya ndani. Inaweza pia kuwa ni ishara ya kutafuta amani na usalama katika maisha yako. Namba 5. Ikitokea umelala ghafla ukaiota ndoto ya kwamba wewe unaonekana ukiwa umewabeba popo kwa mikono yako miwili, unawakumbatia na kuwabusu kwa namna moja ama nyingine, hiyo ni ishara ya wazi ya kwamba wewe unahitaji msaada au ulinzi katika maisha yako, na hiyo inaweza kuwa ni ishara ya wewe kuhitaji kukubali na kudhibiti sehemu fulani ya maisha yako, na ndiyo maana fikra zenye maono zimekuja katika ndoto yako ulipokuwa umelala, zikikuonyesha umewashikilia popo kwa mikono yako miwili ama ukiwakumbatia, ili kuonyesha ya kwamba wewe unahitaji kukubali na kudhibiti sehemu fulani ya maisha yako.
It don't tell the O.
Ndiyo maana umewaonyesha mapenzi popo hao. Ni muhimu kutambua ya kwamba tafsiri za ndoto zinaweza kutofautiana kulingana na mtu binafsi na mazingira yake ya maisha. Ni vizuri kufanya uchambuzi wa kina wa hisia na matukio katika ndoto yako ili kufahamu msaada au maana halisi ya ndoto yako inahusiana na nini. Huenda kwa namna moja ama nyingine, video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unaitazama, kwa sababu utaweza kufahamu tafsiri na maana halisi ya ndoto inayohusiana na popo. Huenda ukawa umeiota ndoto ya tofauti na hizo nilizokwisha kukusimulia.
Dondosha katika uwanja wa comment matukio yaliyojitokeza katika ndoto yako mara baada ya kuota popo au ndoto yoyote ile, na mimi nitakuja na kukufahamisha ukweli halisi na maana juu ya tafsiri ya ndoto uliyoiota. Lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.